Mara zote nimewaruhusu kufanya mtakavyo. Ni muda sasa wa kufanya ninavyotaka mimi.
Mzee wangu, hapo unakuwa umezamilia kuepusha nini kwake?
Awe mwanaume, aache uzembe na afikirie vitu kwa mapana yake zaidi, kama unavyofanya wewe Hamadi. Mwache na yeye apate nafasi ya ukuaji wa akili kwa kuwa na jukumu la kuwa na mke pembeni yake.
Lakini mzee wangu,
Hakuna cha lakini. Leo jioni utaenda kumtilia ubani na kupiga goti kwa niaba, na yeye atakaporudi leo usiku atamkuta mke wake.
Baba, huo ukoo unakwenda kuoa mnaujua? Mamsie mkachukua ukoo hapa wachawi. Mkatutia aibu kimanzi chana hii. Wifi yake mchawi midole. Mimi sitaki mambo hayo. Huo ukoo mnaujua vizuri?
Mama yako anaujua.
Baba, mimi sina mama. Mama yangu nataka tumfanyie yatima.
Hata mimi sina mwana hapa. Ni mjukuu wa marehemu Mzee Tono maarufu sana hapa Kimanzichana, anaitwa Shida. Sio, umenielewa?
Ha? Kwa hiyo kamjukuu mzee Tono ndo nini? Eh? Yaani mjukuu mzee Tono ni kivipi yani? Mtu anaitwa Shida, tuletee si shida hapa. Yaani wewe umeenda kukusanya maskini wenzako mje hapa kula, mpate aweni ya kula, mnasingizia kisa ni ndoa, si ndio? Sababu ndoa.
Hivi nyinyi mna utajiri gani? Hmm? Ama kweli zumbukuku ulimwengu uko huku. Hapa Kimanzichana wakisema matajiri watoke, nyinyi mtatoka? Eh? Sasa hii nyumba hii si banda ile ndio kumsimangia mtu?
Kibanda?
Ndio kibanda.
Tia kibanda. Ingekuwa kibanda ungeking'ang'ania hiki. Unamwona baba yetu kama handsome, kumbe unaipenda hii nyumba unaiita kibanda. Mbona wote ndoto mbaya kama ndio kibanda?
Kwani tije?
Jamani, nyamazeni, nyamazeni.
Ah, we baba tuache.
Baba, tukiongea sisi nyamazeni. Ila huyo eh? Huyu anaongelea nini? Aongelee mdomo, anaongea bakuli huyu. Na kuuliza huyo girlfriend wako anaongelea nini? Koma wewe. Koma na familia yako yote. Makaburi yako yote akome.
Kwenda huko.
Kwenda wewe. Hapa kwenu.
Kikao hakijaisha bado ambacho mimi ndio mwenyekiti hapa. Ebo.
Baba, tena kikao kingine na yote. Mambo ya ndani watu wanachukua michele, sijui misukari, tumechoka jamani. Wakabebe huko waume zao. Hey, vitu vinatafutwa.
Jamani. Yaani mimi nashangaa. Watu misokoto ya sukari na unga kwenye gari za Gongo la Mboto jamani. Ah! Makubwa vitakuja kumwagika.
Mna mind vitu vidogo.
Vitu vidogo.
Ha?
Vitu vidogo.
Hey. Alafu anavyojisha domo lake kama mamba liko kizingitini. Wewe leo hatoki mtu bila kusachiwa hapa. Yaani wewe leo unapanda ndege leo, mwendo ni wa hapa tu. Tunakusachi. Tumechoka. Vitu vinanunuliwa.
Jamani, naona sasa mnaleta vikao vingine ambavyo havikukusudiwa hapa. Sicho kabisa ambacho nimekikusudia kifanyike hapa.
Baba, hakuna kikao kisichokuwa na mengineyo. Wewe Mashavu, vipi mpaka saa hizi bwana yuko ndani? Eh? Mashavu, mbona mwanaume wako mpaka sasa hajaondoka jamani?
Ah, muulize mwenyewe.
Yaani mpaka saa hizi uko kwenye chumba chako zako kitimtekeo umekaa tu umejiachia. Vipi, wewe ni aibu? Eh? Umeoa? Au usinitolee macho. Kwa hiyo unajisikia raha kuangalia yomi utajiji wako zako na nyingine hapo. Unaona raha mwenyewe. Wewe kabila gani wewe? Ah, nenda, nenda, nenda.
Lakini mama, ndo kwanza mimi nimefika.
Ndio kwanza unafika. Hata mtu angebandika njugu mangi kwa imeiva, wewe unasema kwanza unafika. Mashavu, kuna ugeni huko nje. Baba, kwa heri. Fanya uende.
Ni Nimeleta pesa ya sabuni ya leo hii.
Hey, 5,000. Eh? Kuna maisha 5,000 sasa hivi. 5,000 si mkaa tu jamani. Mtoto atakuwa kweli kwa hizo ndoli za shilingi 5,000 kweli? Au atakuwa kwa miujiza mtoto?
Siku njema.
Siku njema nini? Nenda wewe mwenyewe kwako pia njema vile vile. Nenda bwana wewe. Mashavu ndio hii 5,000. Eh?
Sasa mimi nahusikaje hapo?
Unahusikaje wewe ndio ulomleta? Ina maana mtu anaweza kukutongoza hujui kabisa kugala 200 shilingi 3,000 1,000 hujui dalili zake. Kadhaa kabisa 5,000. Dalili inaanzia toka mwanzo. Kwanza hela mimi nachukua.
Haya, umechukua ujue na ulezi.
Nenda nayo. Kwamba sina daula 5,000.
Ah, basi mama nataka hela yangu.
Sina daula Masha.
Ah, mama mimi nataka hela yangu. Sitaki.
Sina daula 5,000 hela nachukua. Hii 5,000 hainitoshi. Aongeze.
Ah, basi nipe hela yangu.
Kuhusu nini sasa?